Naam, karibu tena. Jamii za Turkana kutoka Kenya, Toposa kutoka Sudan Kusini na Karamajong kutoka Uganda zinaendeleza juhudi za amani ya kudumu baada ya kuishi na uhasama kwa muda mrefu. Kutokana na juhudi za wazee wa jamii hizo, mkutano pamoja na viongozi wao wa kisiasa uliandaliwa ili kujadili mbinu za kuimarisha uwiano na utangamano miongoni mwa jamii hizo za wafugaji, kuhakikisha zinashirikiana vyema katika matumizi ya rasilimali ikiwemo maji na nyasi. Ali Manzu na taarifa hiyo.
Kwa miaka mingi jamii za wafugaji za Turkana kutoka Kenya, Karamajong kutoka Uganda na Toposa kutoka Sudan Kusini wamekuwa wakiishi na uhasama kutokana na ung'ang'aniaji wa rasilimali za maji na nyasi kwa mifugo wao. Ni tatizo lililowasumbua kwa muda mrefu na kupelekea vifo, wizi wa mifugo pamoja na kuzalisha chuki baina ya jamii. Ila sasa kutokana na jitihada za Muungano wa Afrika ya Mashariki yani EAC, afueni inaanza kuonekana.
Tumeona mipaka ambayo unapata wafugaji wale wanatoka Tanzania wanakuja kulisha mifugo yao Kenya, jioni wanasirudisha Tanzania. Vile vile wale wa upande ya Kenya wanaenda kufuga mifugo yao upande ya Tanzania, jioni wanarudi Kenya. Na imeonyesha ya kuwa hiyo vitu yote ni amani ambayo ndio inaleta
Wazee kutoka jamii tatu za Toposa, Turkana na Karamajong wamekutana kujadili mbinu za kuweka amani ya kudumu miongoni mwa jamii hizi za wafugaji kaskazini mashariki ya Turkana. Mkutano huo ulitoa mapendekezo mbalimbali chini ya usimamizi wa viongozi wa siasa ambao pia wameshinikiza umuhimu wa amani sehemu hiyo.
After the peace caravan, we had a peace conference. We were able to come up with solutions that we need to bring peaceful coexistence amongst our communities as a leadership, both political and administrative. We also need to engage the AU and EAC to provide resources to be able to put structures in place like joint committees, peace committees.
Na baada ya kuja na mapendekezo hayo, wazee wa jamii hizo walifanya msafara wa amani kutoka Lodwar hadi sehemu ya Namanga, kaunti ya Kajiado, mpakani mwa Kenya na Tanzania, ili kushuhudia namna jamii za Wamasai kutoka sehemu ya Kenya wanaoishi na wenzao kutoka Tanzania kwa amani.
Wale wakazi wa mpakani wana shauku ya kuona amani na usalama vikizagaa, kwa sababu hayo ndiyo msingi wa maendeleo katika eneo lile. Hapa sokoni tumeeleza ya kwamba kuna wale wa Kenya, tuna pia na wale wa Tanzania ambao wote wamekusanyia hapa sokoni wakija na mifugo yao. Hawa wanaishi katika amani, katika usalama, hakuna uwezo wa mifugo na hakuna mambo ya kuuana.
Msafara huo ulitumiwa kama mfano mwema wa uwiano. Aidha, ulizuru kichinjio kikuu cha KMC katika sehemu ya Athi River na kujionea namna vituo kama hivyo vinawafaidi wafugaji.
ile vitu muhimu ambayo zinatumika sehemu za Namanga. Tumejionea mashine ambayo hatujawahi ona mahali pengine. Unapata gari inasimama mahali, kuna mashine ambayo inapitia inaangalia hiyo gari yenye iko, ile vitu iko ndani bila hata kuuliza makaratasi, hiyo mashine peke yake.
Na baada ya msafara huo, wazee wa jamii ya Toposa kutoka Sudan Kusini, Karamajong kutoka Uganda na wenzao wa Turkana kutoka hapa Kenya waliahidi kupeleka fikra hii hadi katika sehemu yao mpakani mwa mataifa ya Kenya na Uganda na Kenya na Sudan Kusini. Aidha, wamesisitiza kujengwa kituo kimoja cha mpakani kwa manufaa ya kuimarisha biashara miongoni mwa jamii hizo. Ali Manzu, KTN News, Nairobi.
Naam, kule Nyatike, kaunti ya Migori, maendeleo duni ya miundombinu, ukame na njaa vimeathiri pakubwa.